Kuangalia kwenye kiwanda hiki pamoja na aliyosema mkuu wa kitengo hiko cha kodi cha wizara kwamba kiwanda chenu kinadaiwa karibu milioni 63 ambayo ni kodi ya pango la ardhi. Huenda mlikuwa hamfahamu au huenda mlikuwa mnafahamu lakini labda mlikuwa mnalipa kwa namna nyingine. Sasa sisi tungependa kupata vielelezo kama mnazo documents tuweze kuziona, kujiridhisha kama kweli ilikuwa inalipwa. Kodi ya majengo wapi?
Si majengo wewe.
Property and debt demand note.
Hiyo majengo.
Hii ni majengo, this is TRA.
Ndio.
Nataka ya Wizara ya Ardhi.
Ni bado lipa na sio hii jumlisha siku ile na Xinhua yeye naomba bei kubwa milioni kama 20 na Xinhua daiwa sio Fanghua.
Mnalipa lini? Sio fangwa.
Eh,
Sasa sisi tunataka hii ya kodi ya ardhi. Kiwanda chenu kipo lazima kiwe, lazima muwe nayo hii ambayo sisi huwa tunawatumia TIC mnalipa.
都在这儿了。
Kutoka kutembelea kiwanda cha punda cha Fangwa kilichopo hapa katika wilaya yetu ya Shinyanga. Kama mlivyoona kwamba biashara yao wanayoifanya ni biashara kubwa na wanasafirisha nje ya nchi. Na tumeweza kuzungumza nao kuwaelimisha kwamba wanatakiwa kulipa kodi ya pango ya ardhi, na kama mlivyoona wenyewe ni kwamba walikuwa hawafahamu, lakini kutokufahamu hakuwazuii wao kutolipa kodi yetu ya pango la ardhi, na ni sheria lazima wailipe. Kwa hiyo kwa biashara hii wanaoifanya wanao uwezo mkubwa sana wa kulipa kodi ya pango la ardhi kwa kila mwaka. Kwa hiyo na sisi tutaendelea kufuatilia kupitia idara yetu ya ardhi katika manispaa yetu ya Shinyanga kuhakikisha kwamba kodi yetu inalipwa kila mwaka. Kwa hiyo hii kwamba tayari yeye ameshaelewa, kwa hiyo inamaanisha kwamba sisi kazi yetu ni kufuatilia tu, na tumemwelimisha na amekuwa ni mrahisi kabisa kwa ajili ya kulipa kodi yetu hii ya pango la ardhi. Kwa hiyo ni wasihi sana wafanyabiashara wengine, wawekezaji wengine kwamba uwezo wa kulipa kodi ya pango la ardhi wanao. Kwa hiyo sisi tunawahamasisha walipe ili serikali iendelee kupata mapato mbalimbali, na hii ni matakwa makubwa ya kisheria. Na pia niwaombe sana kwamba wenzetu wa ardhi kupitia manispaa, idara yetu ya ardhi manispaa, waendelee kuwafuata wawekezaji, wafanyabiashara na watu binafsi, kila mmoja. Ni kwamba watu wengine labda hawaelewi tu, hawajapata elimu, lakini wakipata elimu wanakuwa ni wepesi sana kulipa kodi ya pango la ardhi. Kwa hiyo kupitia miliki wa kiwanda hiki ametuhakikishia kwamba kodi yetu ya ardhi ya pango la ardhi atailipa, na tumeona wepesi ambao yeye aliyokuwa nao kwamba hakujua, lakini kwa kuwa tumemfuata na tumemuelimisha yuko tayari sasa kuilipa kodi yetu ya pango la ardhi katika halmashauri yetu ya Shinyanga.
Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuhakikisha anawahamasisha wananchi katika wilaya yake kulipa kodi ya pango la ardhi. Tumetembelea kiwanda hiki ambacho kinachakata nyama ya punda na kwa kweli ni biashara nzuri, ni mwekezaji ambaye anafanya kazi vizuri. Lakini kikubwa ni kwamba elimu juu ya ulipaji wa kodi ya pango la ardhi haijawafikia wananchi wote, na ni kwa kupitia vyombo hivi vya habari tunafanya kazi yetu sisi kama serikali kuwakumbusha wananchi wote kulipa kodi ya pango la ardhi. Ujumbe tunaotoa kwa wananchi ni kwamba watimize wajibu wao, kwa sababu fedha zinazokusanywa ndizo zinazosababisha maendeleo katika nchi yetu. Tuone fahari kulipa kodi ya pango la ardhi.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.